Ni Jumatatu tulivu tena, tukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zachambuliwa, na habari nyingine inasema Ninja tema cheche Ngorongoro Heroes. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema Simba wachekelea sare ya Al Masry, Manara kuachana na soka wasipotoa taji VPL, Yanga Sports Club akili zote shirikisho. Na habari nyingine inasema Waziri Nchemba kubeba tamasha la Pasaka 2018. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yalia kukosa bahati licha ya kutolewa, timu yaandaliwa mapokezi ya kishujaa. Neymar hana furaha PSG. Na habari nyingine inasema kocha Mtibwa Sugar aitahadharisha Azam. Ronaldo asema hakuna kama mimi. Na habari nyingine inasema Mourinho abwatukia wachezaji wake. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yasubiri Waarabu, na huenda ikakutana na Raja Casablanca au Al Masry ambao wamewatoa Simba. Na Raja Casablanca inakumbuka katika historia kwamba iliwahi kuichapa Yanga magoli 6-0. Haya basi, tusubiri nani atakayepangiwa na Yanga sasa. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha ataja kilichoitoa Simba kafu, na Ngorongoro Heroes, Ngorongoro yampa raha waziri mkuu. Gazeti Raia Mwema Jumatatu linapambwa na habari kubwa inasema ilianza kwa Ndolanga ikafuata Malinzi, sasa Michael Wambura. UEFA na ratiba ya machozi, jasho na damu. Gazeti ya Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inasema kipanga kizimbani za tapia roho. Na habari nyingine inasema Ngorongoro Heroes yaitungua Morocco. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Ngorongoro Heroes yaing'arisha Tanzania. Na habari nyingine inasema Rage ataja kilichowaponza Simba Yanga kimataifa. Justin Bieber akimbilia soka. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema Cannavaro atoa siri. Ngorongoro yaifunga Morocco. Na habari nyingine inasema Diamond yaonesha mapenzi kwa Wema. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Brazil yapata pigo kombe la dunia 2018. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 28. Simba waelekeza nguvu zote katika ligi kuu. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ile ni gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club bado tishio kwa Waarabu. Yanga ya ubingwa hii hapa. Kurejea kwa Dante, Kamusoko, Abduli kumtesa Lwandamina. Na Buswita, Mashuya, Rafael Daudi, Martin kazi wanayo kwa Mhilu. Hicho ndio kikosi cha ubingwa kwa Yanga. Yanga iliyocheza Botswana ndio yenyewe. Na habari nyingine nasema Kafu ya wapiga stop Chirwa, Yondani, Shishili. Dante gumzo Botswana. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Salah arushia dongo Man City. Na ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema kumbe Messi zamani alikuwa binafsi. Wilshere aipa Arsenal ubingwa wa Europa. Na habari nyingine nasema Emery apigilia msumari kwa Neymar. Wewe Salah warushie dongo Man City. Na habari nyingine nasema Mourinho azidi kurusha vijembe. Enrique asikilizia kibarua Arsenal. Basi ni gazeti la Bingwa katika upande wa ukurasa wa mwisho. Na gazeti Mwanaspoti linapamba na habari kubwa inasema kwa Simba ya Mfaransa ndo lazima. Kwa Simba ya Mfaransa ndo lazima. Yondani Dante waliamsha Yanga. Niyonzima asubiri ruksa tu. Lukaku atishie usajili mpya Man United. Na habari nyingine anasema Diamond Alikiba mpaka Uganda. Manula sasa hana mpinzani Bongo. Na habari nyingine anasema kumekucha, mpige chini ngoma, bakisha Chirwa. Huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na upande wa mwisho wa gazeti hili unapamba na habari kubwa inayosema Mfalme Salah, kiatu cha dhahabu kitavaliwa na Salah. Na tetesi za masaa juu, Raiola ahaha kumuondoa Pogba Old Trafford. Basi gazeti la Mwanaspoti ndio linahitimisha habari za michezo katika magazeti ya siku ya leo Jumatatu Tarehe 19 ya mwezi wa 3 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana, Jumatatu njema.